Habari nyingine na tuende kwenye kilimo ambapo wakulima wa kilimo hai, yaani kilimo cha asili kisichotumia kemikali za viwandani, wamebainisha kukabiliwa na changamoto ya kukosa mtaji katika kuendesha kilimo hicho pamoja na ukosefu wa pembejeo za asili wanazotakiwa kutumia katika kilimo chao. Wakizungumza wakati wa jukwaa la kilimo hai jijini Dar es Salaam, wakulima hao Frank Msigwa kutoka mkoani Njombe na Lydia Jacob kutoka Kisarawe mkoani Pwani wameeleza changamoto hizo zinatokana na mwamko mdogo wa wakulima kufanya kilimo hai, japokuwa bidhaa zake zina soko kubwa ndani na nje ya nchi.
Kidogo kinahitaji uwezeshwaji na ni gharama kukiendeleza, kwa hiyo kinahitaji mtaji, na changamoto kubwa nionayo mimi kule ni swala la maji. Ukipata maji kwa ajili ya umwagiliaji unaweza kuzalisha msimu wote wa mwaka.
Moto iliyopo ni madawa ambayo ni ya organic, kwa sababu ukiangalia hata unapojaribu kwenda Kariakoo, labda uangalie kwenye madawa, unakuta madawa yote ni zile dawa ambazo ni kali, ambazo hazitakiwi kwenye kilimo hai.
Mkurugenzi msaidizi wa mazao kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Beatus Malema, amesema sekta binafsi ina nafasi kubwa ya kuendeleza kilimo hai kwa kuanzisha viwanda vya pembejeo za asili na kusindika mazao yanayozalishwa katika kilimo hicho.
Sio kuwekeza tu katika kulima, hapana, katika mnyororo mzima. Mnyororo mzima kwa maana kuanza kulima, kuanza kuchakata yale mazao yale viwanda vile, hata mbolea kwa mfano, kama ukiwa na kiwanda cha mbolea ya asilia, kwa kweli itakuwa ni mchango mzuri sana.
Tugeukia soko.